Ndugu yangu, ada yako kwetu sisi ni kusubscribe TZ Time Online TV, lakini pia gonga kikengele ili uwe wa kwanza kupata exclusive zote. TZ Time Online TV ndio channel yako namba moja. This is TZ Time Online TV and I'm your boy Tanda, the man of the people, but the people for the people. E bana, ndani ya TZ Time Online TV tumeweza kupata wageni ambao kiukweli najua una maswali mengi na unahitaji kujua kwamba kuna nini ambacho tumekuletea. Ukweli ni kwamba hawa ni mmoja ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana, tunasema upcoming, ambao wanafanya vizuri, na kiukweli nimeweza kupata bahati ya kuweza kusikiliza nyimbo zao, ni nzuri sana. Tutaweza kuwajua majina yao, wameanza lini kazi zao na kipi ambacho kimeweza kuwaleta hapa. Of course, labda tu niwadokezee kwamba ambacho kimewaleta hapa ni kitu kimoja tu, wamekuja kutambulisha nyimbo yao ambayo tayari imeshafanyiwa video, na nafikiri sasa kabla sijaendelea mbele zaidi tuweze kuwasikiliza wenyewe. Mambo vipi?
Poa brother, nakuaje?
Fresh issues zinaendaje?
Tunamshukuru Mungu aise.
Okay, sasa kwa mara ya kwanza kabisa watu wanakusikiliza kupitia TZ Time Online TV na pengine najua hawajawahi kuona kazi yako na wangependa kujua unaitwa nani. Mi binafsi ninakujua, lakini wanaokuangalia pale kupitia TZ Time Online TV hawakupati kabisa. Hebu tiririka.
Mimi kwa majina yangu naitwa Frank Ruben. Ndo majina yangu ya kuzaliwa. Lakini jina langu la sanaa naitwa PFD. Yeah.
PFD. Umesikia bwana hivyo? Okay, na wewe?
Mi kwa majina naitwa Asnat Hamisi, jina langu la sanaa natumia Sapi.
Okay. Tuko na Sapi na Puff D, si ndio?
PFD.
PFD. Sasa unaweza ukawa umeweza kuwasikiliza vizuri kabisa Sapi na PFD. PFD. Sasa Sapi na PFD kwa pamoja wameweza kufanya bonge moja la collabo. Of course ni kwa mara ya kwanza kabisa wameweza kuileta au kuisogeza kupitia TZ Time Online TV na kuomba au kuhitaji muweze kuwapa kibali cha wao au kuangalia talenti yao. Lakini licha ya kuangalia talenti yao, kusikiliza muziki wao ambao kiukweli hapo baadaye tutaweza kueleza kwamba utaenda kuangalia kupitia akaunti gani, umenielewa? Na of course itakuwa ni akaunti yao wenyewe. Na kabla tujafika huko, tofauti na sanaa unafanya kitu gani?
Mimi tofauti na sanaa, kwanza ni mwanafunzi of course.
Okay.
Yeah, ni mwanafunzi niko pale CBE.
Okay.
Yeah, na nilimaliza diploma, sasa hivi nachukua degree mwaka wa kwanza.
Okay, sawa. Na wewe?
Mi ni mjasiriamali.
Okay. Unafanya muziki na unafanya biashara zako.
Yeah.
Okay. Tuko na Sapi na ndugu yetu hapa kama ambavyo ameweza kueleza. Labda nikuulize, ulisema nani jina lako?
PFD.
PFD. PFD maana yake nini?
PFD mimi namaanisha professional from down.
Okay.
Yeah, yani nikitafasiri ni kwamba namaanisha kwamba ni siku zote before hujafika top lazima uanze chini. Kwa hiyo niposema professional from down, yani kamaanisha kwamba endapo unapokuwa unatafuta labda professional wa kitu fulani, ni lazima utaanza kule chini and then utaenda unafuata zile process mpaka kuja kupata ule professional. Mfano hai ni labda hata katika kusoma, mtu anapofika anakuwa na masters mbili, lakini utakuta lazima aanzie kule chekechea. Yeah.
Okay. Of course umeweza kusikiliza vizuri. Jamaa anaonekana ni mko vizuri sana kichwani. Yaani ulifikiria nini kufanya hivyo?
Yaani kujiita jina kama hilo.
Yes. Of course kwa sababu sasa hivi kuna majina mengi na of course wengine wanajiita paka majina ya wanyama kina tembo, simba, swara.
Au
Why wewe Puff D?
yeah. Mimi PFD kwa sababu unajua katika hizi hustle zetu ambazo tunazifanya, kama mtu ukiwa unafikiria na unapenda hicho unachokifanya, unakuwa unaangalia.
Kwa mfano mimi toka nimeanza masuala ya sanaa mpaka hapa nimepofika, sijafikia level yoyote ile ya kusema kwamba naweza nikasema labda angalau bado nipo kwenye process, lakini nikiangalia nilipotoka na hapa nilipo kidogo naona kuna kautofauti fulani. Kwa sasa katika zile process ambazo kwa zinanifanya mimi na nikiangalia toka nilipoanza sanaa jinsi ninavyoenda, nikasema mimi natamani siku moja nije kuwa mtu fulani. Lakini kule nilipoanzia nikaona hakuna mtu ambaye ananifahamu, ananiangalia au anadili na mimi. Kwa nikaja kujikuta napata kitu kama hicho kwamba mpaka nije kufika pale, njia sasa ndio inayoanza nayo. Kwa hapa leo nimeanza hapa nakuja hapa. Kwa hiyo nikajikuta najipa jina la PFD, yani it means professional from down.
Okay. Professional from down. Sapiens. Okay, sawa. Sasa mimi nilitaka nijue labda kitu kimoja. Ni aina gani ya mziki ambao unaimba?
Mimi mziki ambao naimba mimi ni mziki wa Kilugha. Yeah.
Oh, yani wa asili.
Wa asili.
Sapiens bwana, kama mnavyomsikiliza kwamba yeye anaimba mziki wa asili. Sasa labda nikuulize kitu kimoja kwamba ni sawa mziki wa asili, kwa nini isiwe bongo flava, isiwe R&B, isiwe rumba, mpaka ukasema kwamba mi nataka ni settle kwenye asili? Ni kipi kilikusukuma ukasema kwamba mimi nahisi huku ndo pazuri, naweza nikachomokea huku?
Yeah. Mimi mziki wangu ambao naufanya sasa hivi ni mziki wa kiasili lakini unaenda kama Bongo Flava. Yeah. Kwa sababu ni mziki wa kiasili pia unachezeka sehemu yoyote ile mtu anaweza akaupiga hivyo yani.
Kwa ni bongo flava lakini maneno ambayo unaimba yanakuwa katika Kilugha, si ndio?
Yeah.
Okay, sawa. Professional from down. Sasa kwa nini usijiite tu hivyo hivyo, mi naitwa professional from down and why?
Yeah, kwa hiyo siwezi kujiita professional from down moja kwa moja kwa sababu najua sanaa haihitaji kumchosha mtu. Kwa hiyo unapokuwa unafupisha jina inakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo inatengeneza hata kama ni shabiki au kuita kwa haraka inakuwa fresh.
TZ Time Online TV ndio unakuwa unazipata hizi zote exclusive kama hizi, na of course watu wanaanzia mbali, na tumekuwa tuna mifano ya watu wengi ambao wametoka chini wamefika juu na wamekuwa wakubwa kabisa, na dunia au taifa au nchi inawategemea. Na kiukweli mimi nafurahi kuona vizazi vipya vikiendelea kuongezeka, kwa sababu tunahitaji hivyo, kwa sababu tunahitaji kuona mziki unaenda mbali, lakini hauwezi kufika mbali kama hakuna watu wapya pia ambao wanakuja na wanajifunza mawazo mapya na nini na vitu kama hivi hapo. Ulishawahi kukutana na mtu akukatisha tamaa katika ndoto zako?
Wapo wengi sana.
Unaweza ukatupa labda mkasa ilikuwaje, labda mmoja aliwahi kukwambia kitu gani?
Yaani watu unaokutana nao design hiyo wapo ni wengi sana. Halafu unamkuta tu mtu unamsikilizisha tu kazi yako, labda kwa mara ya kwanza mtu unataka upate tu comment ambayo inakujenga wewe. Mtu anakwambia bwana hiyo wewe hauwezi. Wewe bora tukafanye kama mama ntilie, labda kama kuuza maduka Kariakoo. Yeah.
Wewe ile kwako waga unaichukulia vipi?
Mimi najua ni changamoto.
Ilishawahi kukukatisha tamaa ukasema labda pengine siwezi au sina kipaji?
Mara moja.
Mara moja. Ilishawahi kukatisha tamaa?
Sana.
Nani sasa alikupa hope au faraja kwamba wewe una kipaji?
Tanda.
Aha.
Yeah.
Haya bwana. Sasa kupitia TZ Time Online TV kama unavyoona kwamba hawa ni upcoming au wasanii wapya kabisa ambao wanaingia katika tasnia, na kitu kikubwa ni kuweza kuwapa masikio, lakini licha ya kuwapa masikio kwa maana ya kusikiliza kazi, na mimi nimeweza kupata nafasi ya kusikia, kiukweli ni kazi nzuri tu. Na mimi labda nimuulize huyu ndugu yangu kwamba kwa nini Sapiens na hii nyimbo ni ya nani? Ni yenu nyote kwa pamoja Na kama ni collab au ni nini, yani kwa nini ni Sapience au kwa nini yeye kafanya na wewe?
Okay, asante sana kwa hilo swali. Unajua hii ngoma ni ya Sapi na idea yote ni ya Sapi. Kwa hiyo Sapi kuna siku alinipigia simu. Oh, PFD, mimi kuna idea fulani nimeipata ya wimbo wangu, nataka nikaurekodi. Of course nilichukulia normal, sikushtuka sana. Akasema basi poa, enda ukarekodi. Akasema twende, mimi nataka tufanye na wewe. Mimi nikamwambia bana wewe nenda tukafanye mwenyewe. Kwa hiyo Sapi akawa ameenda, of course ameenda studio, kaifanya ile ngoma, karekodi mwenyewe peke yake. Karekodi, akawa ameichukua. Sasa tukakutana kwa sababu kuna sehemu tunakutana tunafanya fanya mazoezi kidogo ya kuimba na nini. Tukawa tumekutana. Tulipokutana akanisikilizisha. Oh, ile ngoma hii hapa. Mimi nilivyoisikia tu, sasa nikasema kweli ngoma nzuri sana. Umeona? Kwa hiyo nikasema Sapi naomba tuirudie basi nikaingize vocal. Kwa sababu jinsi nimevyoisikia bana hamna. Kwa hiyo nikamuomba hivyo. Sasa kwa sababu mimi na Sapi tunaelewana sana, ni tumeishi muda mrefu, tumekutana kwenye sanaa, mwisho wa siku tumeheshimiana kama kaka na dada. Yeah. Kwa hiyo akanambia okay poa, mimi haina shida. Kwa hiyo tukaenda kuirudia. Umeona? Kwa hiyo na hiyo ngoma imefanywa na maproducer wawili. Ya, kwa hiyo nilipoenda kuirudia mimi sasa itabidi itabidi wewe maproducer wawili wakawa wanashirikiana idea. Kwa hiyo sasa nikaingiza tena vocal na mimi kwa kaka kama amenishirikisha.
Sawa, kama mnavyoweza kusikia kwamba hii idea ni ya Sapi. Sapi aliweza kuingia studio na of course ndugu yetu hapa akawa ameweza kusikiliza kazi. Basi wakawa wamefanya bonge moja la kitu. Video umeshafanya nafikiri.
Yeah, of course video tumeshafanya kwa sababu tulipoirekodi tu, kwa sababu sisi wenyewe yani wenye of course bado ni upcoming, lakini tukajikuta ile ngoma yani inatuvutia sana. Kwa hiyo tukajikuta bana hapa cha kufanya ni itabidi tutafute director sasa haraka iwezekanavyo, tujichange tuongee naye, anaweza akatusave kwa shilingi ngapi tuweze kushoot hiyo video.
Video umefanya na nani?
Director Talented.
Okay. Okay, sawa. Labda ugumu kumpata au ni ilikuwa ni kawaida tu?
Yeah. Ilikuwa ni vigumu.
Ili take muda gani ni baada ya kumaliza audio, kwa maana mmemaliza kabisa na sasa mnataka kufanya video, ilichukua muda gani?
Kama wiki moja kwa sababu yani nilimuomba kabla ya kumtumia ngoma. Nilivyomuomba akaniambia bwana, siwezi kufanya kazi yako kama yani hauna hela. Tuseme hivyo. Nikaongea naye nikamwambia bei gani, akaniambia kwamba anafanya 600,000. Sasa 600,000 kwangu kidogo ilikuwa ni mtihani. Kwa hiyo ndo nikamwambia basi ngoja nikutumie ngoma uisikilize afu tutaongea zaidi. Nilivyomtumia ngoma alivyoisikia akaniambia basi hauna hata 300,000, nikamwambia ninayo. Fresh, ndo tukaingia location hivyo.
Anasema hakuna urafiki kati ya mwanamke na mwanaume. Hawa watu bana wamekuwa ni marafiki, that's why ndio maana wamefanya kazi na kazi imeweza kuingia mtaani. Wewe unaichukuliaje hii kitu mtu akikwambia kwamba bwana hamnaga urafiki kati ya mwanamke na mwanaume?
Unajua bana sasa hivi dunia inaenda kasi sana. Kwa kutokana jinsi ambavyo dunia inaenda kasi na vizazi vyetu vya sasa hivi, kuna mambo fulani yanakuwepo yapo sana. Umeona? Kwa mtu anaona kwamba mwanaume akiwa na urafiki wa karibu na mwanamke anaona kwamba wapi hapa kuna lolote linajitokeza. Umeona? Lakini kusema ukweli urafiki wa mwanamke na mwanaume upo. Kwa sababu mimi huyo Sapi nilipokutana naye tulikutana kwenye audition ya Wema Sepetu. Umeona? Wema Sepetu kuna siku aliita wasanii kwamba anahitaji wasanii wacheze tamthilia nini na nini. Kwa sababu sote mimi pia tunaigiza, ya pia tunaigiza kwa tukaenda.
Okay.
Kwa sababu tunajaribu huku tunajaribu huku. Siku Mungu atatuona kwamba huku ndo hivyo basi inshallah. Kwa hiyo nikawa nimekutana na Sapi. Sasa mimi nilikuwa nimekaa pale na wasichana wengine tunapiga piga story. Nilikuwa na kina vijela vyangu kidogo mfukoni. Nikatoa nikawa nanunulia wale wasichana pale. Kwa Sababu wote walikuwa ni marafiki zangu. Huyu Sapi naye alikuwepo katika hao marafiki, lakini tulikuwa tufahamiane. Ila marafiki zake wengine walikuwa ni marafiki zangu mimi. Kwa hiyo sasa alipoona mimi nawanunulia vitu vile, akasema kaka, Sasa kuna wimbo fulani niliimba wa Medi PhD unaitwa Imebaki Story. Niliimba kama stanza ya kwanza hii. Umeona imebaki story, story. Sasa Sapi akaniuliza, kaka wewe unaimba? Mwamini nikamwambia, mimi naimba. So wewe ni mwanamuziki? Nikamwambia ndio mimi mwanamuziki. Maana nimekusikia kuna wimbo unaimba hapo wa Medi PhD. Nikamwambia kwa sababu huwa nafuatilia sana kazi za huyu jamaa. Unaona? Sasa akaniambia basi mimi mwenyewe naimba, tunaweza tukafanya collab. Yani aliniambia hapo hapo hivi. Na akanitolea wimbo wake fulani, akaniambia ingia YouTube andika hivi kweli, nikacheki kuna video alikuwa ashawahi kufanya. Nikaicheki ile. Kwa kusema kweli mimi hapo na Sapi ndo tulianza hivyo hivyo. Sasa basi mimi nataka tufanye kazi na wewe. Nikamwambia na mimi ndio. Basi poa, tukabadilishana namba. Kwa hiyo sasa kadri tulivyozidi kwenda tunaongea kwenye simu, yeye akawa ananigundua sasa mimi ni mtu aina gani. Of course mara ya kwanza nilikuja kufika hadi akaniambia bana, for the first time nilikuwa nakuhisia labda huyu kaka kuna mwisho wa siku atakuja tu kuhitaji kitu fulani. Lakini sasa kadri tulivyokuwa tunaenda tunaongea kwenye simu, anaona kabisa nisielekei kule alipokuwa anahisi labda anaweza nikaelekea labda kumwambia bana au labda kumtongoza au na nini, hapana. Kwa akaona naenda tunaongea tu mambo ya kazi tu, tunapeana michongo bana, kuna audition huku, njoo twende, tunaenda. Kama yeye mimi sina nauli ananilipia, kama mimi leo na nauli namlipia, tukaenda hivyo. Kwa hiyo jinsi ambavyo tunaheshimiana, urafiki ukawa karibu, ikaja kufikia sasa mpaka mzazi wake na Sapi ambaye ni mama yake yupo mkoani, kwa akaja kunifahamu. Umeona? Mimi hivi na kakaangu anaitwa Frank, siku moja tukaongea na mama kwenye simu. Kwa na mama akaniambia bana, naomba uishi naye kama dada yako kweli. Msi nani mambo mengine kama akikosea samea nani. Kwa of course mpaka dakika hii ananiita kaka wa hiari na mimi namuita dada au mdogo wangu wa hiari. Tumekutana kwenye sanaa na tunaheshimiana hivyo. Hata end of the day mume wake, sijui ni mume wake ambaye yupo naye kwenye mahusiano, akaja kunifahamu na kweli yeye mwenyewe akaona ule urafiki akalizika nao kweli kabisa kwamba hapa hamna kitu chochote tofauti na urafiki au na kama kaka na dada mpaka leo hii unavyotuona.
Bwana, hii ni habari njema. Sasa Sapi, wewe unaizungumziaje hii? Mtu akisema kwamba hakuna ushikaji kati ya mwanamke na mwanaume, yani kukiwa kuna ushikaji, mwisho wa siku lazima itaelekea sehemu ambayo labda ni kwenye relation na nini na vitu kama hivyo.
Watu yani unajua sisi binadamu tunaishi kwa mazoea. Hata mimi nilivyokutana na huyu, mimi nilishaanza kuhisi kwamba ni huyu mtu anajisogeza karibu na mimi, labda mwisho wa siku kuna kitu labda anakihitaji kwangu. Ila tulipokuwa tunapeana michongo ya sanaa, leo kuna audition huku, tunaenda, tunakutana, tunaleta hili, tunaliweka mezani. Basi mwisho wa siku ndo tukafikia hivyo, tukawa kaka na dada. Yeah.
Vizuri sana. Labda kuna siku ambayo labda Puff D alishawahi kukukwaza au unamwonaje kwamba yani ni mtu gani, ni mtu wa aina gani, yani ukiambiwa umzungumze yeye?
Kunikwaza ananikwaza ila sio sana. Kwa sababu kwanza huyu jinsi nilivyokuwa naishi naye ni mtu mmoja yani mwepesi wa kupaniki. Ila akikaa kidogo hasira zake zikipoa basi mnaongea, maisha mengine yanaendelea. Hivyo yani. Lakini PFD mimi namfahamu. Yaani sijui nimuelezeje.
Sawa. Sasa labda kwa wewe yani ukisema yani Sapi alishawahi yani yeye ni mtu wa aina gani yani mnavyoishi naye wewe na yeye?
Okay. Unajua toka nilivyofahamiana na Sapi imechukua muda kidogo kumfahamu, lakini jinsi unavyozidi kuishi na mtu ndio unazidi kumfahamu. Kwa mpaka dakika hii kwamba Sapi, unajua kusema ukweli ni kitu cha Mungu, ni kitu kizuri na kinaweza kikambadilisha mtu. Ya, Sapi ana kiburi fulani hivi. Unaona, ana kiburi na ni mtu ambaye yani kiburi chake kimeingia na jeuri pia. Kwa anaweza akafanya kitu cha jeuri lakini anajua kabisa msaada hamna, ila tu kukuonesha kwamba bana basi. Kwa sababu hata huu wimbo mpaka tumeushutia video, Kuna ugomvi kidogo uliingia katikati. Kidogo video isishutiwe.
Okay.
Kutokana na mambo ya hivi, namwambia hivi, bana hivi, namwambia labda.
Kwa mfano yani ni vitu gani ambavyo vilitetelesha mpaka video ikataka kutokufika malengo kwa maana ya kushutiwa?
Okay. Issue ambayo ilitokea pale ni swala zima la pesa. Unajua director, baada ya kuwa tumemtafuta director, tukampata. Director akawa ametuomba 600,000 kwamba natakiwa mlipie 600,000. Umeona? Sasa huyu alivyoambiwa 600,000 moja kwa moja, sijui alimkubalia director, kwa akaja bana, hii video natakiwa tuishutie kwa 600,000. Nikamwambia 600,000? Mimi kwanza nikashangaa. Lakini ndio nikamwambia basi sawa, wimbo si wako wako, mimi si umenishirikisha. Kwa hiyo lipa, mimi nitakuja kufanya video, hamna shida. Sasa kumbe point yake anataka kwamba tulipie wote. Sasa mimi nikamwambia hivi bana, sikiliza, mimi kwa hiyo 600,000 siwezi kutoa hiyo hela. Hata kusema tuchangie sijui 300,000 300,000, bado mimi mwenyewe kwa sasa hiyo 300,000 siwezi kuipata kwa sasa hivi. Kwa hiyo kama ikiwezekana labda tumfuate director tuongee naye, ikiwezekana tupunguzie kama nini binadamu. Kwa hiyo sasa huyu ndo kama ninavyokuambia kiburi jeuri. Akawa anaona labda akimwambia yule director kwenda kumuomba ampunguzie hiyo pesa sijui nini, labda ni kujishusha fulani. Bana tutaonekana sisi hatuna kitu au tutaonekana ma underground. Sasa nikamwambia sasa ndugu yangu, huwezi kusema kwamba unaonekana hivyo, fanya kitu ambacho kipo. Bana wewe tutafute hiyo hela. Kwa mimi hadi nikafika nikamwambia sasa sikiliza, mimi hiyo video sifanyi. Nikamwambia nenda kafanye wewe. Na kama kipengele changu nilichoimba mimi, utajua, utamwambia director atatengeneza kitu gani pale atawekela, mimi sifanyi. Kwa sababu hiyo hela siwezi kutoa. Unaona hali ngumu sasa hivi. Kwa hiyo ni hivyo ninavyokuambia, na jinsi nikikwambia mtu ana kiburi, ana jeuri, unajua jinsi action alionionyesha, ajabu sana.
Kama kaka au kama mtu wake wa karibu, kwa maana ya unamfahamu sasa na unamfahamu kwamba ana kiburi, labda wewe kama wewe yani unaishi naye vipi sasa, kumtrain au kumpitisha katika njia kwamba bana, hapa natakiwa upite hivi, fanya hivi, fanya hivi, itakuwa vizuri zaidi.
Sawa sawa, unajua kama nilivyoongea mara ya kwanza, mama yake nishawahi kuongea naye kwenye simu. Akaniambia bwana, huyo naomba uishi naye kama mdogo wako. Mtunze, ni dada yako akufikia. Kitu ambacho anakuwa na shida unahisi unaweza kumsaidia, msaidie. Sasa mimi of course ni mtu wa kukasirika, yani wa kupaniki kwa haraka sana, lakini vivyo ni mtu tena wa kurudi kwenye langu ya kawaida kwa haraka vile vile. Kwa hiyo Asnati huyu hapo jinsi alipo, ameshanionyesha kuna viburi vingi ananionyeshaga sana, nikanaweza kanikatia simu, bado naongea ananikatia simu. Umeona? Sometimes namtumia message. Sasa kwa hiyo kama umenikatia simu kwa namba yako niifute, ndio ifute, kwani nini? Kwani shilingi ngapi? Sasa yale maneno mimi yananiuzi unajua. Lakini sometimes nakaa nafikiria, naona maza aliniambia hivi, nikaongea hivi, mimi najishusha. Nampigia tena simu. Nampigia anakata. Nampigia mara pili anakata. Nampigia mara tatu anaweza kata hata kama mara nne, lakini mimi sichoki. Mwisho namtumia message, wewe pokea simu tuongee. Sometimes mara tano mara sita anapokea. Tunaongea, naambia dogo, unajua, naambia unajua una fail sometime, lakini mimi naamua kushuka tu kwa sababu hamna haja ya kutengeneza nini? Ugomvi. Ila heshima tu ni mother, mimi nishaongea na mama yako. Sometimes nakuwa natumia heshima ya kauli ya mama ile. Kwa mimi nashuka chini. Najifanya tu mjinga. Kwa ili tumalize lile tatizo. Kwa inapotokea misunderstanding kama hizo, mimi ndo mtu wa kwanza ambaye anashuka kwa kila kosa ambalo litatokea. Hata kama naweza nikalifanya mimi kosa, lakini yeye akapaniki kwenda juu zaidi. Kwa hiyo tena mimi ndo nitashuka.
Wewe kwa nini inakuwa hivyo, ndugu yako unamfanyia hivyo?
Ah, muongo.
Eh? Sasa yeye ameweza ni kweli kwa hivyo?
Yeah, hivyo hivyo, lakini sasa sometimes huwaga yeye anakera. Kwa sababu yeye akitaka kukuelekeza jambo, anataka sasa ile jambo ambalo anakuambia wewe usilitie comment, usilitie neno. Anataka yeye aonekane yeye ndo yeye. Sasa sometimes nataka nimuoneshe kwamba wewe kuna muda unatakiwa na wewe uelekezwe. Sasa ninapotaka kumuelekeza mimi ndo anakuja juu. Sasa anapokuja juu mimi ndo nampandia sasa.
Muonesha kwamba mimi ndo dada yako.
Yeah. Mimi mwenyewe dada.
Okay. Sasa malengo yenu ni yapi baada ya kufanya hii collab, kwamba Hili ni kundi ama hizi collab zitakuwa zinakuja nyingi? Yani what is next kwamba itakuwaje yani?
Of course idea ambayo tulionayo mimi na Sapi, kwa sababu tumekutana, of course si pia kama nilivyokuambia tunaigiza pia na tunafanya mziki pia tunaimba. Kwa hiyo idea ambayo tulionayo kwa sasa hivi na plan tulizonazo, tunataka iwe kama crew fulani. Yaani tunapokuwa tunatoa ngoma isiwe kama tumeshirikishana. Kwa mfano tunaweza tukachukua mfano kama kuna ule Aika na Navy Kenzo, ya kama vile yani tunapotengeneza wimbo hatujashirikishana, yani kwamba ni wote tumehusika. Kwa end of the day nataka ije kama iwe kama crew, yeah, ambapo tutakuwa ni sisi wawili na bidada hapo, ili tuendelee kufanya kazi nzuri zaidi kwa pamoja.
Okay. Ndo nyimbo yenu ya kwanza mmetoa, si ndio? Labda matarajio yenu ni nini? Kwa sababu mmeshare karibu kila kitu. Kwenye video huyu katoa hiki, huyu katoa hiki. Lakini mpaka mtu anatoa, kwa sababu wenzetu sasa hivi wanapofanya kazi, ukiona Diamond labda amefanya kazi na mtu fulani, waga kuna percentage fulani wanazipata. Hizo ni kwenye YouTube, unanielewa? Kama sio YouTube, katika show na nini na vitu kama hivi hapo. Labda nyie mmeweza kulipangeje ili yani kukaa sawa?
Unajua sanaa ni ngumu sana brother, ni ngumu sana. Kwa hiyo tunajua mziki unalipa ni pale ambapo unapopata kama hivyo umesema show and then kule YouTube. Lakini siku zote wanakuambia kwamba huwezi kupata kabla hujatoa. Kwa kipindi hichi ambacho si bado tunaanza kujitengeneza, it means tunaanza kujibrand, ni kwamba hatutegemei sana tupate percent yoyote, lakini tupo tayari kwa sisi kutoa.
Ulisema unaimba mziki gani? Aina gani ya mziki?
Mimi naimba R&B and then naimba hip hop. Yeah, na chana.
Sawa. Sasa back to the video. Video ambayo ameweza kufanya bwana, na nafikiri wataweza kutueleza kabisa kwamba nyimbo inaitwaje. Sapi, nyimbo inaitwaje?
Nyimbo inaitwa Tikisa.
Tikisa. Yani tikisa mwenyewe. Sasa sijui utikise nini, lakini nyimbo inasema tikisa. Tikisa nini bwana?
Yaani tikisa, tunapozungumzia tikisa unatakiwa utikise kichwa na viungo vyovyote ambavyo unaweza kuvitikisa. Yeah.
Na hata nikifanya hivi unatikisa.
Umeshatikisa, ukifanya hivi tayari tikisa.
Katika hiyo nyimbo labda kwa nini ulifikiria Tikisa na sio majina mengine?
Kwa sababu yani idea iliyokuja ilikuja ni tikisa. Yeah, kwa hiyo nikaona kuita nyimbo yangu Tikisa nitakuwa nimedumisha kitu.
Sasa nimesikia kwamba umeniambia mwanzo kwamba kuna maneno baadhi ya Kilugha na nini. Umeimba Kilugha gani?
Kinyaturu.
Kinyaturu. Tikisa. Tikisa kwa Kinyaturu unasemaje?
Tikisa kwa Kinyaturu? Hingisya.
Ingisia. Na ukisema hebu angalia kwa Kinyaturu unasemaje?
Ona. Ona.
Ona. Yeah.
Yaani ni ona sema tu ndo unaipeleka kwenye lafudhi ya Kinyaturu.
Yani unaiwekea matashtiti ona.
Ona.
Au sio? Sawa. Sasa Sapi, huwa kuna changamoto kubwa sana kwa wadada au wanamuziki wa kike ambao wako katika tasnia. Mara nyingi sana wamekuwa wakiombwa rushwa za ngono na nini na vitu kama hivi hapo. Wewe haijawahi kukukuta hii?
Imenikuta.
Imekukuta.
Yeah.
Sasa uliweza kuisolve vipi?
Unajua unapohitaji kufanya jambo au labda niseme mimi labda nikitaka labda kwenda studio kurekodi afu nikiangalia mfuko hausomi. Ukienda pale ukifika pale, yani kwanza kitendo cha kumueleza mtu kwamba huna, anaanza kukuchukulia kwa picha nyingine tofauti. Sasa inabidi sasa na wewe kama ndo hicho kitu kweli una, yani kipo kwenye akili yako na kinasumbua akili yako, lazima na wewe ucheze naye.
Kwa hiyo sasa, yani kwa mfano let's say producer au director umeenda labda hauna pesa na yeye amekwambia da, sasa kama huna pesa basi jiongeze, kwa hiyo fresh ni.
So fresh kama unavyojua wewe. Najiongeza na mimi.
Unajua kujiongeza ipo kwa aina nyingi, eh?
Kwa maana ya kutafuta pesa.
Sio kutafuta pesa. Bwana, labda naenda studio. Kama mimi labda niseme mkasa wangu ulionikuta kwa producer, simtaji jina na muhifadhi. Nimeenda bwana, mimi na idea hii hapa, nataka nifanye ngoma, una shilingi ngapi? Nikamwambia labda nikupe hela umeme kwa sababu nikikwambia shilingi ngapi nitakuongopea. Sawa, tufanye kazi. Kapiga biti, kapiga biti, nikapita, nikapita.
Samahani kidogo. Kabla kusema umpe hela umeme, si uwaga kuna ratiba? Mimi ninachokijua kwamba ukiingia studio unakuta labda hapa bana tunarekodi kama ni 50,000 au 70,000 au shilingi ngapi. Sio kuna ratiba zipo hivyo.
Hivyo, lakini sasa unapoenda studio, unapomwambia mtu mimi sina, nakupa hela umeme. Ina maana hela umeme chochote kile ambacho unacho unampa. Kashakubali kwamba wewe huna hela ya kurekodi. Yeah.
Okay. Kwa hiyo ulivyokutana naye sasa?
Sasa kwa sababu mimi nipo kwenye hustle, afu nikiangalia kitu ambacho mimi nakifanya kipo ndani ya moyo wangu, ikabidi na mimi sasa nitafute njia ya kumfanya amalizie audio yangu na mimi nipite hivi niendelee na mambo yangu.
Kwa hiyo yani kwa maana hiyo yani ikabidi sasa uwe naye katika ile.
Hapana. Mimi nilivyofika pale, tukaelewana, nipe hiyo hela umeme, nikamtoa, nikaingia studio, kapiga biti, nikapita, akazima mziki. Kwa hiyo tunafanyaje? Mimi nikamwambia kuhusu nini tena tushamalizana, akaniambia hapana, tutoke pembeni tuongee. Nikatoka, nikaongea naye, nikaongea naye.
Yaani yeye labda maneno yake alikuwa anazungumzaje? Topic ambayo mlikuwa mnaongea.
Maneno ambayo alikuwa anazungumza yeye kwamba mimi nimetokea kukupenda, mimi nataka niishi na wewe, then na mimi kwanza na connection nyingi, nataka nikutoe, utakuwa mkubwa kama Nandy. Sawa, unajua hivyo vitu vikitokea hivyo unatakiwa na akili yako mwenyewe. Yeah, unajiongeza. Sasa wewe mwenyewe utaona utajiongeza vipi. Mimi nikamwambia fresh, kama unataka kunioa na mimi nitakupa masharti yangu 1 2 3. Akaniambia una masharti gani? Nikamwambia kama unanioa tufanye audio, tushatoa video kila kitu, tushamaliza tunaenda kwetu. Akaniambia issue ya kwenda kwenu kwa sasa hivi itakuwa ni ngumu kwa sababu bado mimi sijajipanga. Nikamwambia fresh. Tunafanyaje? Nikamwambia tufanye kwanza kazi. Tukishamaliza kufanya kazi mambo mengine yataendelea. Kiukweli nilifanya hivyo kwa sababu nilikuwa napenda, yani nilitamani nifanye kitu kikubwa, nitoe, yani sio hata nizungumzeje. Hivyo yani. Kwa hiyo tukawa tumeishia hapo. Nikafanya audio nimemaliza, nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani akawa ananipigia simu, ah bwana mimi hivi na hivi siwezi kulala bila kukuona wewe, mimi nataka uje studio, mimi nishakuandikia mistari mikali. Kwa hiyo ukija studio mimi na imani unatoka. Nikamwambia fresh. Nikazima simu, nikalala nikazima simu. Nikamwambia jana nilikuwa nataka nije lakini simu ifanyaje? Ilizima charge. Kwa hiyo naomba unisamehe. Fresh. Ikaja swala kwenda kuchukua nyimbo. Nimeenda kuchukua nyimbo, alichokuwa anakitaka kwamba mimi nifanye naye mapenzi ndo anigee nyimbo yangu. Sasa mimi nilivyoona hiyo issue mimi siwezi, na pale nipo tu kwa ajili ya drama. Ikabidi niangue kilio. Mama kafa na mamangu mdogo kafa, kwa hiyo mimi hapa sielewi nafanyaje, sijui ni nini. Kwa sababu yeye na yeye ni binadamu, roho ya huruma ikawa imemwingia. Sasa tunafanyaje? Nikamwambia sasa hapa kesho mimi natakiwa niende mkoani. Halafu sasa nitaendaje mkoani, nishafanya audio yangu na mimi nilikuwa nataka niisikilize, kwa hiyo tunafanyaje? Basi akachukua flash akachomeka akanipa ngoma, mambo yakatoka. Nikaendelea na mambo yangu mengine.
Asee pole sana. Kwa hiyo wewe ile haikukukata yani unavyomwona mtu kwa mfano unafanya naye kazi anakuambia vitu kama hivyo, wewe kwako inakuwa haikukati au kukatisha tamaa kwamba hivi nitafika kama ndo nimeanza kwa producer, bado kuna director, bado kuna promoter, bado kuna manager, bado kuna nani, haikukatishi tamaa kuona kwamba kuna nahisi kama siwezi kufika safari ambayo naihitaji?
Ilinikatisha, lakini sasa inabidi nijikaze kwa sababu nikisema yani pale ningechukua maamuzi ya kujikatisha mimi tamaa, nisingefanya vile jinsi nilivyofanya. Kwa hiyo mimi nilitakiwa yani niangalie changamoto ambazo nakutana nazo mwenyewe nakabiliana nazo vipi. Ndio maana nikaamua kufanya kitu kama hicho. So kama nimefanya hivyo kama napenda, mimi mwenyewe roho ilikuwa inaniuma sana. Mpaka mwisho wa siku nikasema sasa kama mambo yenyewe ndo haya, si bora tu niache nikafanye 1 2 3. Lakini nikiangalia ni ile ni kitu ambacho yani nikwambia talent. So Nilishindwa. Ikabidi na mimi nimuigizie kama anavyoniigizia ananipenda, na mimi nikamuigizia nampenda, basi. Mwisho wa siku nikachukua audio.
Hakuwahi kukutafuta sasa baada ya kusema kwamba ulimwambia unaenda msibani sijui nini na vitu kama hivyo?
Alivyonitafuta nikawa sipokei simu zake. Nimekaa kama baada ya mwezi mmoja ndo nikataka tena kutoa audio nyingine, ikabidi tena nimtafute. Nikamwambia mimi bwana ndo nimerudi nyumbani, mtandao ulikuwa haushiki. Ah, njoo basi studio. Nikaenda hivyo hivyo, mambo ni kuigiza tu. Nikaigiza, nikatengeneza ngoma, nikatoa. Mwisho wa siku akaja akanielewa kwamba huyu mtu bwana yupo kwa ajili ya hivi. Akaja akakaa mwenyewe akaniambia, ah, ili swala ambalo mimi nilikwambia bwana naona tuachane nalo. Wewe kama upo kwa ajili ya kufanya kazi, tufanye kazi. Kwa sababu jinsi nilivyokubembeleza au jinsi nilivyohangaika na wewe, sitamani tena kuendelea kuhangaika kwa sababu tayari ukweli nishaujua. Basi sasa hivi nikienda studio ananichukulia kama mdogo wake. Ah, dogo umekuja eh. Leo una idea gani? Ningempa, ah, idea kali tufanye, tunafanya basi.
Na hela yako ya umeme.
Hela yangu sometimes sitoi. Sishamzoea.
Okay. Sasa sawa. Kwa hiyo kuna watu ambao wako mtaani wana ndoto au wanahitaji kufika hapo ulipo, na wakisikia changamoto kama hivyo, au wazazi ambao wanaishi nao watoto wa kike wanawakatisha tamaa na kusema kwamba bwana, mimi sitaki mwanangu afanye vitu kama hivyo, kama mambo ndo hivyo na changamoto ndo kama hivyo, mimi sihitaji. Labda unamwambieje mtu ambaye anakusikiliza na binti wa kike ambaye labda anatamani au anawishi siku moja kuingia studio kufanya audio na kufanya video, lakini mwisho wa siku ndoto zake za kuwa msanii kutimia, unampa nini au unamwambia nini, kitu gani?
Kikubwa kama mtu kweli una kipaji na unaona kweli unaweza kufanya ukatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, usiogope. Kwa sababu hizi changamoto zipo tu, sio studio, sio wapi, sio director, sio yani hata mitaani, hata gengeni. Mimi na imani hata gengeni ukienda ule muuza genge hivi, akishakukubali leo anakuongezea ndizi, kesho atakupa nyanya nyingi, anakuongezea ili mradi tu akuvute. Kikubwa tu mtu kujielewa, kujiamini na kuangalia kile ambacho kipo kweli ndani ya nafsi yako. Hivyo yani.
Umeweza kumsikia Sapi. Sapi anakupa hope wewe kijana ambaye uko mtaani, kijana ambaye siku moja una ndoto ya kuweza kufika sehemu ambayo unahitaji, basi bana wewe pull up your socks, fumba macho, nenda kuwa mjanja, igiza. Sasa kama wewe sio msanii kama Sapi, atakukuta. Sasa ndugu yangu, hebu tiririka kidogo, nataka tusikize ladha za hip hop kidogo.
Mapenzi ya mama uchungu, kule ulikotokea, thamani ya baba roho ngumu, mateso anayopokea, napiga goti kwa Mola, wote nawaombea, dua njema ishara kwa jinsi mlivyonilea, miezi 9 kwa mama, chake chako tumboni, chakula najua baba kito wapi kulikoni, zege moja moja msoto, nailo joto la kitu kwao bato, poleni nayo mateso. Juhudi na pambana, take my mom place, baraka kwa Maulana, tabasamu kwa laki face, sitaki kuwa mdananda kwa mama yangu stress ya shwari nilikanyaga, bado akanipa nafasi dia baba. Bora nifichue siri, malezi yako bana, nyota njema na itabiri umepambana. Natamka kwa ulimi, hukumtenga mama ninayempenda mimi.
Okay. Unasikia bwana, huyu bwana ameweza kutuambia kwamba anaimba hip hop lakini R&B ndio mahali pake hapa bwana. Hebu TZ Time wanataka kusikia bwana watu ukiimba kidogo.
Mapicha picha unayoposti, nisingepita bila comment like. Mimi mateka kwako sing'oki, baby usiniache please, bando langu halitoshi. Yeah.
Umeweza kumsikia mwenyewe anajiita
PFD, PFD.
PFD. Sasa kiukweli ni ana kitu, ukimsikiliza unaona kabisa ana kitu fulani hivi. Sasa hebu twende kumsikiliza Sapi naye. Ehe.
Mimi naimba nyimbo hiyo ambayo tunataka kuitoa sasa hivi.
Sawa, haina shida.
Jokinisia mwanganga, jokinisia mwanganga, hey, jokinisia mwanganga, jokinisia mwanganga, hey. Haya, tikisa tikisa kichwa, tikisa tikisa, tikisa tikisa, tikisa tikisa, eh. Funkio funkio, Mahongwane, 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 fonkio fonkio, mahongwane, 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 tikisa ishwe, tikisa ishwe, tikisa ishwe, he, tikisa ishwe, tikisa ishwe, tikisa ishwe, he.
E bwana, tikisa ishwe, tikisa ishwe. Sasa kama we ni Mnyaturu nafikiri unakuwa unajua haya maneno anamaanisha nini Sapi, lakini kwa wewe ambaye haujui au uelewi kabisa kwamba Sapi anamaanisha nini, hebu nimpe nafasi aweze kutofasiri kwamba lengo lako lilikuwa ni nini katika hii.
Maana ya maneno ambayo nimeimba mimi. Tikisa, nikisema tikisa ishwe maana yake ni mtu atingishe kichwa. Yeah. Kuna mengine ambayo yako mbele, kuna umufangana. Kwa sababu mtu kama anajua hiyo lugha, nikisema umufanga najua mimi namaanisha nini. Au kwa wewe ambaye haujui, nikikwambia umufangana, ukiitikia umufanga ina maana nimekuuliza wewe mzima, umenijibu kwamba wewe ni mzima. Hivyo yani.
Haya sasa, kama haujui umejua, Sapi ameweza kukujuza kabisa maana ya hii nyimbo ni nini. Kwa hiyo tikisa, tikisa manake tingisha, tingisha kitu chochote, iwe ni mkono, iwe kichwa, macho, masikio. Kama unaweza kutingisha goti, hiyo ndiyo maana ya nyimbo yao kabisa. Sasa nyimbo inatoka lini? Yaani kwa wale ambao hawajui nyimbo inatoka lini?
Swala la wimbo kutoka naona ungemuuliza mwenye wimbo.
Nyimbo inatoka tarehe 20. Tunaipandisha YouTube channel yangu, usikose kusubscribe, unatumia ya Sapience Official. Yeah.
Okay, sawa. Ni audio au video?
Inatoka audio pamoja na video.
Audio pamoja na video.
Yeah.
Sasa kama wewe unataka kusikiliza Tikisa, Tikisa, kama alivyoweza kukueleza kwamba kesho itakuwa iko katika platform za YouTube ambapo utaweza kuipakua au kusikiliza vizuri kabisa. Nimeweza kupata nafasi ya kuiona, ni bonge moja la video kwa kweli. Sasa we ni nani mwana TZ Time Online TV, usiingie au usipate nafasi ya kwenda kuangalia hiyo video. Fanya kwenda kuangalia au kufuatilia hiyo video ya Tikisa, na of course itakubariki au itakufanya uone kabisa kwamba kuna kitu na ni video nzuri sana. Wape support vijana, kwa pamoja tukishikana mkono tunaweza tukafika mbali sana. Sasa ingia YouTube, fanya kusubscribe, ukilike, ukicomment, vitu vinakuwa vinaenda vizuri. Lakini pia mhusika wa hiyo nyimbo anakuwa anajua kabisa kwamba ninafanya kitu kizuri na watu wapo wanafuatilia kabisa. Sapience Official, unakuwa umefika kabisa katika uwanja wa YouTube na unaangalia vitu vyote kabisa na mambo yanakuwa yanaenda vizuri kabisa. Sasa kitu cha mwisho kama unacho cha kuzungumza ndugu yangu Puff.
Okay. Mimi ninachotaka kuongea ni kwamba nazungumzia jamii. Jamii tupokee. Of course ndo mwanzo tunaanza kwenye game. Nafikiri ndo PFD naanza hivyo na yeye kwenda taratibu taratibu. Kwa kikubwa wananchi watupokee na sisi wasanii ambao nasi tumeamua kuingia kwenye hilo game. And then tuna vitu vizuri, tuna ubunifu mzuri sana. Kwa sababu mwenyewe vivita kuna nyimbo zangu ambazo nimefanya kama solo artist ya muda si mrefu wataziona. Kwa ni hayo tu, watupokee.
In case you don't know, hii ni TZ Time Online TV, na kama umeingia kwa mara ya kwanza, basi tulikuwa tuna watu ambao walikuwa wameweza kutambulisha video yao kwa maana ya upcoming, na kiukweli bonge moja la interview lilikuwa ni nzuri sana kabisa. Mambo yameweza kwenda vizuri na kila kitu kimeweza kwenda poa kabisa. Sasa zile buru na dani unakuwa unazipata kupitia TZ Time Online TV pekee kabisa, zile za ukweli na uhakika. Mambo yanakuwa yanaenda vizuri kabisa, na kama bado hujaweza kusubscribe TZ Time Online TV, kwa nini unachelewa? Nenda pale subscribe, bonyeza kile kidude cha kengele, Basi zile zote ni notification au vitu vyote ambavyo tunakuwa tukipandisha kupitia TZ Time Online TV unakuwa unavipata vizuri kabisa, fresh na bomba kabisa. Tukutane tena wiki kama hii tukiwa na watu wengine kabisa, mambo yanaenda vizuri sana. Kwa pamoja tuseme bye. Ndugu yangu, ada yako kwetu sisi ni kusubscribe TZ Time Online TV, lakini pia gonga kikengele ili uwe wa kwanza kupata exclusive zote. TZ Time Online TV ndio channel yako namba moja.